Alright, my people, so hiyo ilikuwa ni habari. It's sad kiukweli, ila let's switch on to the next one. Tupo na BALAA MC, moja kati ya wasanii wa muziki wa Singeli. Amestep in leo kwenye Refresh ya Wasafi TV. And of course, baada ya Sholo Mwamba kuibuka na kuwapinga wasanii wa Singeli ambao wanabadilisha uhalisia wa uimbaji wa Singeli kwa kuchanganya ladha ya Bongo Flava ndani yake, na wasanii wanaotajwa sana kuingiza Bongo Flava kwenye Singeli ni pamoja na Meja Kunta, Dulla Makabila pamoja na BALAA MC, you know. Sasa leo tupo na BALAA MC ambaye ameweza pia kuzungumzia kuhusiana na swala hilo. Yeye kwa upande wake amelichukuliaje? Kwa Sholo Mwamba, it's not okay kuchanganya Bongo Flava na Singeli. Kwa upande wa BALAA MC, what do you have to say?
Hamna, sio kwamba mziki tunaofanya kama Bongo Flava. Unajua hata kwenye mziki kuna mziki wa singeli, mziki wetu wa singeli. Kuna aina mbili ya mziki wetu wa singeli. Kuna singeli laza na singeli bakola. Singeli bakola ndo mfano mfupi kama ile anayoimba PK, kama unampata, kuna msanii anaitwa PK Mr Konki. Ile ndo singeli bakola ya kukimbia. Lakini singeli ninayoimba mfano mimi ndo singeli laza ya kuimba, na sio kwamba tunaimba vile kwamba sijui wanasema ndo kwamba ndo tunaujua singeli yetu tunapeleka inakuwa sasa singeli flavor. Hapana, ila watu unajua sasa hivi muziki wa singeli umekuwa, unajua ni muziki mkubwa, muziki ambao unasikilizwa sasa hivi na watu, niseme unasikilizwa nchi mbalimbali na watu wengi. Kwa hiyo watu wanataka wasikie ujumbe katika nyimbo, yani wanataka wasikie nini kimezungumziwa katika nyimbo. Tukitoka sasa katika wali sasa ule ile singeli ambao wanaitaka watu, ile singeli kwamba watu washaichukulia singeli ni muziki. Singeli ni muziki unajua kama muziki mingine. Kwa hata kama unapokuwa unaimba singeli, ndio unaimba singeli, wanaisikiliza watu singeli, watu wanataka maana kwenye singeli na unaimba vipi, sio kwamba kuamsha amsha tu, unaamsha. Ndio singeli ni nyimbo za kuamsha, lakini ni nyimbo ambayo watu wakisikiliza wanataka wasikie ina ujumbe gani nyimbo.
Mtu kama Sholo Mwamba akubaliani kabisa labda pengine na mitazamo yako hii ambayo umeizungumza baada ya interview yake kusikika au kuonekana kwenye Refresh, na hayuko tayari kabisa kuungana na watu kama nyinyi ambao kimsingi mmetuletea singeli ladha, singeli bongo flava. Anaona kama ule utamaduni wa singeli mnataka kuuzika. Una neno gani kwa Sholo Mwamba? Au pengine Sholo Mwamba kuna jambo alielewi na wakati kama unataka kumwacha hivi nyinyi vijana mmeuona?
Hamna, unajua mziki wa singeli kama yeye umeona yeye kaona hivyo. Unajua kila mtu na jinsi yeye ameona hivyo na anasema kwamba hawezi kusema kushirikiana na jambo hili au sio. Lakini unajua mziki wote ni mmoja na singeli itabaki kwa singeli. Mziki ni mmoja na singeli itabaki kwa singeli, kwa sababu unajua unaporekodi nyimbo, mtu anapoisikiliza nyimbo pale aisikilize tu kwa kufanya hivi, lazima ataisikiliza nini umeimba. Kwenye show ndo unaamsha sasa. Singeli ndo kwenye show, lakini kwamba wakati na mimi navizungumzia kwenye wakati wa kuirekodi kuimba nyimbo, mtu inamfaa ambapo yani akisikiliza anajua kwamba kimezungumziwa nini, yani na ujumbe kwenye nyimbo, yani kwamba kimezungumziwa nini ndani ya nyimbo. Ndio, lakini kuamsha amsha singeli inajulikana, singeli ni ya kuamsha. Hata kwenye show singeli, uimbaji singeli lazima uamshe.
Sholo Mwamba anakwamia wapi?
Hamna anapokwama, kwa sababu hata yeye mwenyewe singeli laza hiyo ninayozungumzia mimi mwenyewe anaimba, lazima mtu aimbe. Ni sababu ndo mziki wa singeli, mziki bila ukizungumzia mziki na kuimba ndio kuimba kwenyewe huko.
Kuna hatari yoyote labda pengine ya kupotea huu mziki kwa namna ambavyo nyinyi mnafanya, au kuna manufaa kwa maana ya kwamba pengine kuna viunzi mtaviruka na kuwa special na wazuri zaidi huko mnakoelekea? Wewe unaona ikoje hii na pengine unapenda kumshauri nini sasa Sholo?
Hamna, unajua mziki wa singeli huwezi kuteketea, unazidi kukua. Na watu wanaposema kwamba mziki kwamba tunarudi sasa kama Bongo Flava. So mimi naona mziki ndo unazidi kusonga mbele. Kwa sababu tunavyofanya kwamba tunaimba mziki unaeleweka, una ujumbe na nini. Japo ndio tunaimba, lakini kwamba hata kama tunaimba singeli ni singeli tu, unajua tunaimba, lakini ndio unakuta mtu nyimbo kaimba lakini ikipigwa hapo unacheza. Kwa nini? Kwamba ndo kuna utofauti kati ya Bongo Flava na singeli. Ndio mtu anaimba katika beat, yani beat ya kuchangamka lakini anaimba, lakini ikipigwa nyimbo unacheza. Kwamba kuna utofauti katika miziki miwili hiyo na hakuna kinachoharibika, mziki utazidi kusonga mbele. Na hivyo mimi naona ndo mziki unazidi kukua na unazidi kwenda mbele, kwa sababu watu wanakuwa wanaelewa kwamba kumbe hata kwenye muziki ya singeli kuna ujumbe kumbe unakuwa unaletwa. Lakini singeli itabaki kwa singeli.
Lakini pia BALAA MC Ameibuka na kutoa maoni yake kuhusu kauli ya Dulla Makabila kwamba hapendi na hataki msanii yoyote wa Singeli ahit zaidi yake au awe juu zaidi yake. Tulimuuliza ili swali la Sholo Mwamba, and of course leo tupo na BALAA MC pia tukitaka kusikia jibu kutoka kwake, kwa sababu yeye pia ni msanii wa Singeli. Kusikia msanii mwenzake wa Singeli akizungumza kauli kama hii na kwenda mbali zaidi na kusema hata ikibidi aroge ataroga, yeye kwake ameichukulia.
Sasa unafikiri mtu kama wewe huwezi ukamsema kitu, huwezi ukamfikiria kitu. Kwa sababu mtu unapokuwa wote tunafanya mziki sisi. Kama wote tunafanya mziki, mtu unapokuwa unamchukia msanii mwenzio kwamba asisonge mbele, uwe mbele wewe tu, basi mtu kama wewe unamwacha. Muhimu sisi tunapambana tu, kila mtu tunapambana. Mungu ndo anayejua. Mambo mengine unamwacha tu. Sasa hataki maendeleo ya mwenzake, utasema nini au utafanya nini? Yeah.
Kauli hizi zinaenda kwenye namna ambavyo yeye hataki maendeleo yenu au hataki maendeleo yako mzee wangu. Ligoma lako nalo lilikuwa balaa, watu kwa halali. Chumba mbona utokei mamilo. Hatari sana, watu wameingia kwenye jeneza pale. So far watu kama au unapenda kumshauri nini? Au unawadhani ametoka kwenye familia aina gani mpaka anafikia hatua hii?
Unajua bwana, usanii una mambo mengi bro. Swala hilo mimi naweza nikasema unaweza ukalizungumzia, naweza nisilizungumzia, lakini naona kwamba nataka tu niseme kitu kimoja, usanii una mambo mengi. Naweza nikasema kwenye ile video ya Blaza Dula, naweza nikasema kakosea au kapatia kukaa mule katika jeneza. Lakini shida inapokuja ile yani shida mimi naona ipo kwake yeye mwenyewe msanii, kwa sababu unajua wakati anaitoa ile idea, unajua kwa mtu unaandika nyimbo idea, ujue kabisa na kwenye video itakuwaje hii idea. Wakati yeye anaimba ile nyimbo kwamba nimegaili kufa, lazima ujue kwamba video yangu hii nyimbo mimi itaendaje. Sijajua kama alikuwa anajua kama labda kulikuwa na process ya kuwekwa ndani ya jeneza na nini na nini, lakini kwamba naweza nikasema ndo kwa jinsi ya nyimbo alivyoimba yeye na usanii, na tukiangalia maana ya nyimbo ndo ilitaka vile. Lakini ndo machoni, unajua ukiosha unafanya kitu kila mtu anakipokea, wengine ndo unaona kama vile wengine wamepokea vibaya, wengine wamepokea vizuri, wengine wamemwambia ni good idea, wengine wamekanyaga. Ndo hivyo hivyo, ndo usanii ule.
Lakini of course story nyingine ambayo lazima nikuachie kabla hatujamaliza wiki yetu na uiweke kichwani ni kwamba wana Dodoma, what's good? So katika kujaza utamu wa burudani zaidi, tumekusogezea mbele kidogo tarehe ya Wasafi Tumewashe Tour 104.1 Dodoma, what's good? Just make sure upo tayari, unaweka mitupio yako vizuri nini, kila kitu kae sawa, kwa sababu tarehe 31 December tutakuwa na ile VIP pre-party hapo Dodoma. Kwa hivyo make sure kwamba unatokea ili tuweze kufunga mwaka kwa pamoja pale Cape Town. Lakini of course tarehe 1 January tunaenda kuujaza uwanja wa Jamhuri Stadium Dodoma pale ili kukaribisha vizuri na kuanza vizuri mwaka 2021 tukiwa na timu nzima ya watangazaji wa Wasafi Media, wote tutakuwepo, bila kusahau wasanii tofauti tofauti ambao watatujoin kuweza kutusindikiza, kuweza kutupa ile vibe, burudani za kutosha. As you know, it's Wasafi Tumewasha 104.1 inaenda kuwashwa rasmi kabisa Dodoma. Kwa hivyo make sure kila kitu kipo tayari. Ila pia nikukumbushe tu updates nyingi zinakujia kupitia mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Wasafi TV and Wasafi FM. Kwa hivyo make sure unafuatilia, bila kusahau kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media, hakikisha una subscribe ili usipitwe na chochote kile, right? So it is what it is. Thank you so much kwa kutazama Refresh kwa leo. Acha niishie hapa. This is Aaliyah. Sijapokea bado mwaliko wa Christmas hadi saa hizi. But anyway, it's okay. I hope you're having a great time. It's Christmas Eve. Kwa hivyo nipende kukutakia wewe na familia yako na wapendwa wako Christmas njema, sikukuu njema, happy holidays. But also ni kuachia habari njema kutoka mtandao Vodacom. As you know, huu ni msimu wa sikukuu na Vodacom wanagawa yale mazawadi sasa kwa wale washindi ambao wamepatikana. Na safari hii kutoka Arusha, Regina Kashmiri anaibuka kama mshindi wa 4 wa ndinga mpya ya Renault Kwid 0 km. Lakini bila kusahau kwa wale washindi wetu wa milioni 1 tunaye Stanley Filmon wa Bagamoyo, Mgaya Mkomo wa Dar es Salaam, George Mwilongwe wa Morogoro, Masele Binywa wa Geita, bila kusahau Alex Sanga wa Makambako. Wote hawa walijinyakulia shangwe la milioni 1 kila mmoja na kufikisha idadi ya washindi 20 wa shilingi milioni 1, sio? Lakini pia fahamu kwamba shangwe linaendelea, halijaisha. Endelea kutumia M-Pesa ujiwekee nafasi ya kuondoka na ndinga moja mpya iliyobaki au milioni 1 kila wiki. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? But of course leo ni siku ya Ijumaa na kupitia Serengeti Premium Light na kutambulisha kwako Chui wa Connection. Na challenge hii ni ya kila Ijumaa ambapo chui wetu atakuwa na challenges zenye mizuka na shangwe za kutosha, haswa kwa wale wanaopenda kupata deals zenye bites. Lakini unachotakiwa kufanya ili kuweza kushiriki kwenye challenge hii, cha kwanza kabisa lazima uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na MX Carter ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Lakini pia watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Bila kusahau, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. Well, as for today, I'm done. Once again, thank you so much kwa kutazama Refresh. Tukutane tena next week, Monday, same time, same place, right here on Wasafi TV. This is Aliyah. Refresh is powered by Vodacom and Serengeti Premium Light.